Ndugu mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kufungulia chaneli hii ya Jiver Kasigara Kagoma, hapa tupo Dar es Salaam na tunaendelea na upauaji. Kama uzijui hizi bati, ndugu mtazamaji, hizi sio bati nyekundu, hapana, zinaitwa Kampala Red kitaalamu. Kwa hiyo ni bati nzuri ambazo hazipauki, na viwanda vingi vina bati hizi, lakini kuna viwanda baadhi vina bati ambazo ni feki yake. Kwa hiyo Kampala Red ni bati nzuri sana. Nafikiri kama unafuatilia kwenye chaneli yangu, nimekuwa nikizitumia kwenye nyumba nyingi, kwa sababu ni bati ambazo hazina matukio. Unajua hakuna kitu kibaya, ndugu mtazamaji wangu, kama unagharamikia, unacheza vikoba miezi 12, mnakuja kugawana, unaenda kununua bati, unanunua bati zinazopauka wiki 2. Inaumiza sana. Kwa hiyo ningependa ndugu watazamaji wangu mnitafute, takutafutia bati nzuri ambazo hazipauki kabisa. Na nimekuwa nikifanya kazi kwa uwaredi kabisa pamoja na watu ambao nipo nao, wote tunafanya kazi kwa uaminifu. Kwa hiyo ninawaomba sana mtutafute. Ingia YouTube, andika ujenzi unaendelea, utaniona mimi. Ingawa kuna watu wamekuwa wakijaribu kuigaiga, lakini bado brand yangu iko vizuri. Kuna watu wanatumia ujenzi unaendelea, yani hii ni blog yangu ya ujenzi unaendelea, na ukiangalia kwenye hiyo blogi kuna ujenzi unaendelea ndani yake, ndio utajua ni Jiver Kasigara. Lakini ukikuta ujenzi unaendelea nyingine nyingine ambayo haina blogi, ujue huyo ni tapeli. Kwa hiyo matapeli wanatumia jina langu kutafuta kazi, kwa kuwa wanaona labda mimi napata kazi sana. Kwa hiyo jaribuni kuwa makini ndugu watazamaji wangu. Andika ujenzi unaendelea, utaona blog yangu ambayo ndani yake kuna ujenzi unaendelea, utanipata. Niko na wenzangu, sio vijana wangu, hapana, ni mafundi wenzangu. Maana bado sijafikia kumiliki watu. Anayemiliki watu ni Mungu. Hawa ni mafundi wenzangu tunaofanya nao kazi kwa uweledi kabisa. Sisi hatuna tabia ya kuiba misumari wala vipande vya mabati au hata mabati. Kinachobaki unakikuta. Na tumekuwa tuna sifa nzuri kwa kweli. Tunamshukuru Mungu anatusaidia kuwa waaminifu. Na hata hivyo tumekuwa tukifanya hata kazi nje ya nchi, kwa mfano Kenya na Zanzibar. Hatujapata chance ya kwenda nje zaidi, lakini nafikiri Mungu atatusaidia tutafika, kwa sababu tunazidi kupanua wigo wetu. Na unaweza ukaingia kwenye tovuti yetu ya www.jiverkasigara.com, pia unaweza ukapata habari zaidi kuhusu hii kazi na namna tunavyoifanya. Basi napenda niwashukuru sana na asanteni sana kwa kutazama channel hii ya Jiver Kasigara Kagoma. Na wengi wamekuwa wakifikiri labda watu wa mitandaoni ni matapeli. Hapana, unajua utapeli, huwezi kutapeli kwa kazi ambayo unajua ndio inakuingizia maisha. Na mtu anapoamua kufungua blogi, ina maana na uhakika na anachokifanya. Kwa hiyo mimi najua anachokifanya na hakika hutapata hasara kufanya kazi na mimi. Jaribu waulize watu ambao wamefanya kazi na sisi, watakupa habari. Na wamekuwa wakitutangaza sana, tumekuwa kila tunayemfanyia kazi anatutafuta na kututafuta. Kwa hiyo tumekuwa tunatembea mikoa mbalimbali, kiasi kwamba inafikia hatua hata kama unataka kufanya kazi na sisi inabidi upange foleni kwa ajili ya mpaka tukufikie. Kwa hiyo tunafanya kazi vizuri, usiamini kwamba ni utapeli, hapana. Alafu pia kuna kipindi kinarushwa TBC, kipindi cha biashara mtandaoni. Kipindi hicho kimekuwa kikitoa mafunzo namna gani mtu ufanyiwe kazi au namna gani mtu unaweza ukafanya biashara mtandaoni. Kwa hiyo jaribu kufuatilia hicho kipindi, utajifunza mambo mengi. Mimi naomba niwashukuru sana ndugu watazamaji wangu. Karibuni sana na tunaendelea na kazi na tunatumia upauaji wa bati wa mbao chache. Unaweza ukaona, lakini ni upauaji wa mbao chache ambazo zinakuwa zina gharama nafuu. Kwa hiyo jaribu kututafuta. Alafu kwa mfano kama Zanzibar, watu wa Zanzibar mnaoiangalia channel hii, watu wa Zanzibar, jaribuni kunitafuta mimi, manake huko mbao zimekuwa na gharama.
Nitafuteni, mimi najua namna ya kubalansi mbao na utafanyiwa kazi vizuri. Basi naomba niwashukuru sana. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Usisahau jina Jiver Kasigara, ujenzi unaendelea.